Wakati shughuli za uokozi wa jengo la ghorofa kuporomoka zikiingia siku ya tatu leo Jumatatu ya Novemba 18 mwaka 2024, maduka yaliyopo eneo la Msimbazi na yale ya Mchikichini, Kariakoo jirani na jengo yamezuiwa kuendelea na biashara. Mbali na maduka, usafiri wa umma yakiwemo mabasi ya mwendokasi yanayokwenda Gerezani yanaishia kituo cha Fire. Mabasi hayo yamelazimika kuishia kituo cha Fire na kugeuza, huku daladala zikiishia kituo cha mabasi cha Msimbazi yaliyopo maduka ya vipodozi. Askari wa Jiji, Zimamoto na Uokoaji, wanajeshi wapo eneo la tukio kuendelea na shughuli mbalimbali za uokozi na wengine kuzuia vyombo vya moto kukatisha eneo hilo. Kumefungwa utepe kuanzia jirani na kituo cha mafuta cha Big Bon na kuzuia watu kuvuka kuelekea yaliyopo mataa ya Gerezani na watembea kwa miguu kuelekezwa upande mwingine wa kupita. Wakati huo huo, licha ya mvua ya wastani inayoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo, bado zoezi la kufukua kifusi cha jengo lililoporomoka imeendelea. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani wa stori hii.